Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zari Boss Lady na kibenteni chake ambacho ni jamani, mimi watu wameshaniathiri jamani, wanavyomuita kibenteni kibenteni, kwa hata mimi nimeshapitiliza kwamba namuita, nimeshapitilizia huko huko na mimi nakuwa na muita kibenteni, lakini ni mpenzi wake jamani, Kibz. Zari Boss Lady bwana, kwa mara ya kwanza ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa na huyu mpenzi wake ambaye ni Kibz, na hii hapa hivi ni baada ya Diamond Platnumz kuwa ametoka South Africa, na kipindi Diamond Platnumz yuko South Africa kule huyu Kibz alikuwa haonekani, so manake ni kama alikuwa amempisha kidogo Zari Boss Lady awe huru na Diamond Platnumz. So baada ya Diamond kuwa ameondoka, basi Kibz amerudi. So kina Mange Kimambi wanamcheka kweli huyu dogo, wanaona kama ni mtu ambaye anahangaika, mtu ambaye anaonesha kabisa apendwi, lakini bado anaoneshwa apendwi, lakini ndo hivyo bado jamaa anarudishwa rudishwa. Kwa hiyo Mange Kimambi ameweza kucheka sana baada ya kuona picha tena akiwa pamoja na Zari Boss Lady, wakati Diamond Platnumz alikuwa anamshika Zari Boss Lady vile apendavyo yeye. Shika kweli kweli vile ambavyo anapenda yeye. Kibz yeye alikuwa yuko vyake vyake huko, anafanya mishe zake, wakati huku mwanamke wake anashikwa shikwa na ex wake mzazi mwenzake. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba baada ya Dynamo kuondoka tu kamrudisha firstborn wake. Jamani, watu wanateseka kwamba bwana, baada ya Diamond Platnumz kuwa ametoka, huyo Mange Kimambi anasema baada ya Diamond kuwa ametoka tu basi Zari Boss Lady kamrudisha Dynamo wake, akamrudisha firstborn wake. Unaona bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba firstborn aliyeenda likizo ya sensa. Eti kwamba anasema kwamba firstborn alienda likizo ya sensa. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kaenda kwenye birthday ya Tiffah. Anasema kwamba huyo alipe hela apande ndege aende, kwamba huyo alipe hela apande ndege aende kwenye birthday ya mtoto. Anasema kwamba alikuwa na jobu na bibie pamoja na hiyo show yao. Katumika kushikwa wowowo mbele ya umma. Anasema mama mwenye watoto watano anayedai yuko kwenye mahusiano, anasema kwamba huyu ni zuzu kabisa. Du. Mwingine kwa huyu hapa amekataa kwamba bwana Diamond Platnumz si kwamba alienda kwenye birthday ya Tiffah, bali alikuwa na jobu zake, lakini vile vile alikuwa na show ambayo inaruka Netflix kule, reality show na huyo Zari Boss Lady. Ndio maana Zari Boss Lady alikuwa anakubali kushikwa mawowowo mbele ya umma. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kama Mange Kimambi njoo hapa. Sijui ana maana gani huyo. Jamani, hebu tuangalie hapo jamani video za Diamond Platnumz akiwa na Zari Boss Lady huko South Africa kipindi sasa Zari Boss Lady amepewa nafasi au alikuwa kipindi hicho labda alikuwa amemfukuza huyu mpenzi wake na nini. Tuangalie hapo jamani Zari walivyokuwa ni enjoy na Diamond Platnumz.
Ona kazi hiyo. Hatari kama Ulaya. Amapiano sasa. Aga. Jamani, zaidi na watu wenye kujielewa. Sio mnazaazaa ovyo. Kila siku ustawi wa jamii. Mambo hayo, mambo hayo. Hii ni South Africa, nikiripoti kutoka South Africa ni mimi Juma Lokole.
Vulindlela, hey, Elumona, hey, Vulindlela, hey, Mamkomboti, hey, Vulindlela, hey, Elumona.
Right, tuli outside nga bulijjo birthday emikolo gitambula tweyagala. Positive good vibes only. Love you always.
Ona kazi hiyo, hatari kama Ulaya. Amapiano sasa. Aga jamani, zaidi na watu wenye kujielewa, sio mnazaazaa ovyo kila siku ustawi wa jamii. Mambo hayo, mambo hayo. Hii ni South Africa, nikiripoti kutoka South Africa ni mimi Juma Lokole.
Vulindlela, hey, Elumona, hey, Vulindlela, hey, Mamkomboti, hey, Vulindlela, hey, Elumona.